Mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, bila shaka wewe ni mzima katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Singida Tuitakayo. Leo tupo na mkuu wa wilaya ya Singida, Mheshimiwa Godwin Gondwe, mtu makini kabisa na mchapakazi anayepeperusha bendera ya wilaya ya Singida katika kuletea maendeleo. Tutaongea mawili matatu na mfuatiliaji wa SNADAREAL, bila shaka utafurahia.
Ndio.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana John, habari za leo?
Salama.
Haya, hongera na kazi. Naona kazi unavyofanya kazi.
Asante sana. Shukrani sana.
Hongera sana na watu wako wote wa Snada TV.
Asante. Asante sana. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Asante sana.
Tupo katika kipindi chetu cha Singida Tuitakayo.
Aha.
Tumekuwa tukikufuatilia na wafuatiliaji pia wamekuwa wakikufuatilia tangu zamani na pia ulivyokuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, pia Bahi na sehemu zingine, hatimaye huko Singida. Karibu wilaya ya Singida.
Asante sana. Nishakaribia mwezi wa saba huu unaenda, si mwezi wa ngapi? Wa saba huu John. Na kazi ishakwenda sana.
Okay.
Na wewe unafahamu tumekuwa pamoja, ndio.
Nafahamu. Lakini pia sisi kama SNADAREAL tumeona tuje leo hii na tukualike ili angalau tupige stori mbili tatu juu ya Singida Tuitakayo.
Sawa sawa sawa.
Lakini Singida Tuitakayo sio ya kwetu sisi kama SNADAREAL, lakini ni Singida ya wananchi.
Ndio.
Tangu umeingia wilaya ya Singida, labda vitu vipi ambavyo umevigundua ukiwa hapa?
Jambo la kwanza ambalo nimegundua nikiwa Singida ni kwamba serikali ya kwanza nawashukuru na kushukuru sana John, na hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya na Snada TV. Wewe umekuwa ni mmoja kati ya vijana wachapa kazi, wafuatiliaji, umeweza kutumia teknolojia kuanzisha jambo lako wewe mwenyewe na kwamba ukafungua TV yako. Ni jambo kubwa la kuigwa sana John.
Shukran.
Wewe na vijana wenzako nimekuwa nikikuangalia, nikikuona nafurahi sana kwamba ukusubiri tu mambo yaje yenyewe, lakini wewe umeona teknolojia ipo.
Shukran. Yes.
Sasa kwa nini usitumie teknolojia hiyo katika mazingira bora ambayo serikali imeyaweka kuweza kufanya kazi zako?
Shukran sana. Asante.
Na kwa kweli unawakilisha sana Singida.
Shukran.
Na tu kusema kwamba Snada TV kutoka Singida, hiyo ni kuitangaza Singida. Kwa hiyo hongera sana John.
Shukran.
Sasa narejea katika swali lako la msingi kwamba ni nini nimeona Singida. Kikubwa ambacho nimeona Singida cha kwanza, kwa sababu wana Singida ni wakarimu sana. Hilo ni jambo kubwa, na ni wachapa kazi sana. Na kubwa kabisa lingine ni kwamba nimegundua tena kwa mara nyingine katika kupita wilaya mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais ameniamini na kuniweka, ambazo kwa namshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Yes.
Pia nimekuta Singida kuna fedha nyingi sana zimekuja za maendeleo. Yaani katika serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, unapozungumzia maendeleo na fedha kuja kutekeleza kazi za maendeleo, ni fedha nyingi sana ambazo kwa miaka kadhaa hazijakuja fedha nyingi kwa namna hiyo.
Yes.
Na yawezekana John tukazungumzia fedha, lakini tuzungumzie matokeo ya fedha hiyo, watu wanaweza wasielewe.
Yes.
Napozungumzia fedha za miradi, nazungumzia miradi ya elimu. Kwa mfano John, unakumbuka, labda kwa mdogo, sisi tumesoma kidogo, muda umepita. Sisi zamani kwenye shule zetu kulikusoma John, yani kengele ikilia unaamua tu utokee wapi.
Naam. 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 Dirisha.
Utokee mlangoni au utokee dirishani. Maana dirisha na mlango vinafanana, na inawezekana dirisha likawa kubwa kuliko mlango.
Niko sawa.
Sio vitu vya furaha, lakini nataka nitofautishe tu miaka ya nyuma na sasa hivi.
Sawa. Naam. Naam.
Lakini sasa hivi ukitembea kwenye shule zetu, John, nikwambie mabadiliko ni makubwa sana. Makubwa sana. Mimi nanikumbusha nilikuwa na mwalimu Selemani kule Mwanza, kusoma Nyanza Primary. Wale ambao tumesoma Mwanza wanaelewa. Ile Nyanza Primary madirisha yake yalivyokuwa kutokana na watoto watukutu.
Sawa.
Yaani kile kilio unaamua tunavuta hata umetoka kwenye dirisha umetoka. Na sio dirisha, ni kama mlango, na mlango mdogo kuliko dirisha. Lakini sasa hivi unakuta kwa fedha ambazo zinakuja na miradi inayokwenda kutekelezwa na fedha hizo ni mambo makubwa sana. Sasa tukitamka mabilioni sasa hizi inaonekana ni kawaida tu. Labda mimi nizungumze kwa mtazamo huu.
Naam. Karibu.
Unakuta sasa hivi kwa mfano nilikuwa najaribu, nimepitia miradi hii katikati hapa. Nilikuwa napitia miradi ya sekondari na shule za msingi. Nimeshapitia sekondari katika sekondari 20 za manispaa na kule Singida na DC, maana kuna mjini na vijijini. Kule 32 na huku 20. Sasa nimeshapita 20 zote za wilaya manispaa. Hakuna shule ya sekondari ambayo haina mradi. Katika shule zote 20 upande wa manispaa Singida, utakuta mabweni yanajengwa, ama utakuta madarasa yanajengwa, ama utakuta vyoo vinajengwa, ama utakuta maabara, maboma yale yanamaliziwa, ama utakuta mabweni Yanajengwa. Na shule hii sasa hivi ujenzi wake ni ujenzi ule ambao unaona kabisa ni wa tofauti. Kwanza imezingatiwa watu wenye mahitaji maalum. Sasa hata sisi ambao tunakogo tumeweza kuwa kama wataalamu kidogo.
Naam.
Kuna vitu kama Trump, yani wanasema kuna vitu vile ambavyo tunasema ni ambavyo sio, nimesema Trump sio Trump. Trump rais wa Marekani.
Sawa.
Lakini nazungumzia zile ambazo kama una msukuma mwenye ulemavu kwenye baskeli yake anaweza kapita vizuri.
Yes. Oh.
Yani sio ngazi tu ambazo zinatumika.
Yes.
Yani hata ile sehemu ambayo inakuwa imefutwa vizuri.
Yeah.
Niseme kwa hivyo kwa lugha nyepesi, unaweza kumsukuma kaingie.
Kama elevation hivi. Yeah.
Sasa hiyo inakwenda kwa upande wa vyoo, lakini upande wa madarasa. Kwa hata wenye uhitaji maalum pia wameangaliwa katika michoro sasa hivi. Kwa hiyo ni mambo ya mabadiliko makubwa ambayo yametokea. Lakini lingine ni kwamba unakuta kwenye shule moja, John, unakuta madarasa 6 yanajengwa, yanajengwa madarasa 7, yanajengwa madarasa 8.
Naam.
Sasa ukikuta madarasa 7 yanajengwa, maana hiyo ni shule nyingine imejengwa pale. Yaani unakuta shule ndani ya shule inajengwa. Hilo ni kubwa. Lakini unakuta kuna nyumba za walimu zinajengwa na zimechorwa vizuri 2 in 1. Nyumba moja inaweza kujumuisha familia mbili.
Naam.
Hilo ni jambo kubwa. Nitoe kwa mfano tu labda Singida Manispaa hapa.
Yes.
Singida Manispaa tuna mradi wa madarasa 49 ambao tumekubaliana na wenzangu sasa mpaka mwezi wa 12 madarasa yote yamekwisha, ili mwezi wa kwanza watoto wakianza waweze kwenda kwenye madarasa mazuri na ambayo yataweza kuaccommodate wao. Na madarasa haya yana sakafu iliyo njema ambao ni tiles, sio sakafu za siku hizi.
Yes.
Yaani sakafu za madarasa yanajengwa kama vile nyumba nyumbani. Mnanielewa jua ninachokizungumza?
Ndio.
Unakuta kuna gypsum board kumekaa pale mpaka kuna feni kabisa, ambao mimi sijui kama ulisoma madarasa na hiyo. Watoto wao wenyewe hawatajua tena madarasa ambayo yamekaa vizuri.
Hivyo.
Lakini pia yana mnasema nini hizi aluminium ambayo ni kama ndoto hivi na tumezoea, lakini utaangalia kwamba sasa mfumo wa kujenga madarasa yaliyo bora tunabadilisha fikra za vijana wetu, ya watoto wetu, hata kwenye maisha yao ya baadaye, hata wao kuja kujenga nyumba zao.
Aluminium. Yes. Naam. Naam. Sawa.
Kwa hiyo pale kama bilioni moja na kitu inafanya kazi hiyo, na mpaka mwezi wa 12 nataka tumalize kabisa.
Sawa.
Tuna matundu ya vyoo zaidi ya 104 yanajengwa katika manispaa ya Singida. Kwa hiyo kazi kwa upande wa elimu inaenda vizuri sana. Hapo sijazungumzia kuhusu elimu bila malipo, kwamba sasa hivi wazazi wanafunzi wetu wanalipiwa school fees na serikali yao ya Dr.
Yes.
Samia Suluhu Hassan. Kwa mzazi anachobakia pale ni yeye tu kumnunulia mtoto uniform, madaftari, viatu na lingine kubwa kuhakikisha anapata chakula shuleni. Hiyo ndio kazi ambayo tunaendelea kuifanya, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa sana kati ya chakula pamoja na ufaulu. Ni ambayo nimekiona. Lakini kingine ambacho nimekiona ni hiyo ni kwenye elimu.
Sawa. Yes.
Elimu. Sasa ni maeneo ni mengi.
Oh.
Tukizungumzia kwa mfano kile kingine nimekiona TARURA kwa mfano. Mwaka 2020 hapo 21 budget ya TARURA ilikuwa ni milioni 500. Lakini napozungumzia sasa hivi hapa kama msimu kama mwaka huu wa fedha 2024 25 budget ya TARURA ni bilioni 2.5. Unaweza kuangalia imeongezeka mara asilimia ngapi? Asilimia karibia 150 kutoka milioni 500 kwenda mpaka milioni, kutoka milioni 500 mpaka kufika bilioni 2.5. Kwa hiyo imeenda karibia mara tatu mara nne. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo limetokea. Ina maana kwamba sasa barabara za vijijini zitakuwa zimekaa vizuri sana.
Oh.
Sasa ukizungumza barabara inakuwa tu haitoshi. Inabidi uzungumzie uchumi kwamba wananchi wa Singida ambao wanalima alizeti sasa wataweza kutoa mazao yao kutoka Makuro mpaka mjini, kutoka Mwasauya mpaka mjini, kutoka Kalunyangu mpaka mjini.
Sawa, yeah.
Unaelewa? Vijiji vyote hivyo wataweza kutoka sijui kule Pohama, Mudida, Ihanoda, Muhunga, Doa Muganga, kote wataweza ndio wanatoa mazao kule, wanaita wapi?
Mudida. Sawa. Mkulu mjini.
Mjini kupeleka kupata kufanya uchumi. Sasa hiyo ndio nazungumzia, hiyo ndio impact, yani ndio matokeo ya kwamba barabara kwa zinapitika na kuwa na urefu wa barabara nyingi ambazo zinafanywa kazi.
Yes.
Juzi nilikuwa kule panaitwa Kalunyangu, Makuro kule. Ananiambia Mheshimiwa DC, barabara hii ilitoka muda na muda, miaka na miaka haijawahi kuguswa na grader lile, hata kuparaza tu. Kuna bajeti imetengwa hapa juzi, wameenda kuparaza, wameenda kutengeneza barabara. Wao wamefurahi, wanashangaa. Kwa hiyo ni mambo makubwa ambayo yanatokea, na mimi ningependa nizungumzie matokeo ya kazi kubwa hiyo, kwamba ukitengeneza barabara nzuri kama unafanya sasa hivi hapa, ni kwamba rahisi kwa mazao kuja, rahisi kwa fedha kuweza kuzunguka. Sasa huo ni upande wa TARURA. Sasa yako mengi, kuna upande wa maji tutazungumza, tutazungumzia mambo ya hospitali, inategemea na wewe utakavotaka kuyafahamu.
Sawa. Yes, okay. Sawa. Okay. Mimi Nashukuru kwa sababu umejaribu kudadavua kwa mapana kidogo, lakini umezungumzia kuhusu impact au matokeo ya nini kinafanyika.
Ndio. Ndio. Matokeo. Yes. Ndio, ndio.
Lakini nini kinafanyika, kile kinachofanyika kuna msukumo. Maanake hapo umemtaja Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kuna kazi kubwa inayofanywa na wabunge ambao wanawakilisha wananchi.
Ndio.
Jimbo la Singida mjini na jimbo la Singida Kaskazini, ambapo ndio wanaleta impact ya hayo ambayo umeyasema. Labda wewe una yapi ya kusema kwa hawa wabunge kwa kazi wanazofanya?
Kwa sababu ukisikia fedha inakuja, yani unapokaa ukasikia kwamba kuna fedha zimekuja, wewe jua tu kwamba Mnyampaa Musa hapa wa mjini Musa Sima kapambana. Wa Singida Manispaa, jua yeye ndo kapambana kuomba fedha kule bungeni kutoka serikali kuu na fedha ikaja.
Yeah.
Ukisikia fedha imekwenda kule Singida DC, wewe jua kuna Mnyampaa kule. Maana watu huko wanaitwa Wanyampaa, yani wale wanaume wanashuka.
No, okay.
Utajua tu kujua Ramadhan Abedi Ighondo kapambana kule mpaka fedha ikaja. Kwa hiyo mafedha yote haya ambayo nayazungumza hapa ni wao wabunge ndio wameweza kufanya hiyo kazi.
Oh.
Lakini haishi kwao peke yao tu.
Sawa.
Kwa Mheshimiwa Musa Sima ambaye anafanya kazi nzuri sana upande wa manispaa, kwa Mheshimiwa Ramadhan Abedi Ighondo, Wanyampaa wote hao wanafanya kazi kubwa sana, wana wenzao waheshimiwa madiwani.
Sawa.
Hawa wenyewe ndio kule chini kwa wananchi kule wanashirikiana na wabunge. Kwa hiyo wao wanayaona kule, wanayaibua na yanakuja mabaraza yao, wanaomba hizo fedha, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yeye anaweza moja kwa moja. Sasa sisi kama serikali za wilaya kazi yetu kushirikiana na wao sasa ni kuhakikisha hiyo fedha haipotei.
Yes. Sawa.
Na moja kazi yangu kubwa mimi namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Halima Dendego ambaye tunakuwa naye pamoja, anatupa maelekezo ya kutosha kwamba tunahakikisha fedha ambayo inaletwa na Mheshimiwa Rais baada ya wabunge na madiwani kuweza kuomba kwamba miradi yote inafanana na fedha ambayo imeletwa, ili hao wananchi waweze kuona matokeo ya fedha ambayo imekuja. Ukizungumza fedha tu, bado sisi kama Singida tumeamua sasa kuzungumzia matokeo ya fedha zinazokuja na inawagusa kwa namna gani wananchi.
Ya fedha.
Kwa mfano, nikwambie kazi ambayo wabunge wameweza kufanya leo. Nimekuambia kuhusiana na TARURA. Na TARURA hiyo nikizungumzia TARURA maana TARURA ni wilaya nzima.
Yes.
Inagusa manispaa kwa Mheshimiwa Ramadhani, kwa manispaa kwa Mheshimiwa Musa Sima, mbunge wa hapa, lakini inamgusa Ramadhani Abedi Ighondo pia.
Oh, Ighondo.
Sasa kutoka milioni 500 miaka mitatu na nusu iliyopita mpaka kufikia bilioni 2.5, maana ni kazi ambayo wao wamefanya bungeni kuona kuomba kwamba jamani, TARURA iongezewe mapato walau isogee kidogo ianze kuikaribia TANROADS. Unajua TANROADS yenyewe ni zile wanaita main trunk roads, inachukua na barabara zile kuu zenyewe zile.
Sawa.
Lakini wenzetu wa TARURA wenyewe wanashughulika na barabara za vijijini, ambako unajua vijijini ni sehemu ambayo wanategemea kilimo, 80% ya vijijini wanategemea kilimo. Kwa hiyo kama fedha nyingi ingine TARURA ambayo Mheshimiwa Rais karuhusu kuja, unajua maana yake ni nini hiyo? Maana yake ni kwamba ameagusa 80% ya wananchi wa Singida ambao wanategemea kilimo. Wakilima mazao yao lazima wasafirishe, wakilima mazao yao lazima wapeleke kwenye mashine kwa ajili ya kusaga na kupata unga na kuongeza thamani ya mapato yao. Sasa na hapo ninakuja kuzungumzia umeme.
Yes.
Mimi nikwambie John, katika jambo ambalo sisi wa Tanzania, mimi nimepita wilaya nyingi, pita kule Handeni, nimepita Temeke, nimepita Kinondoni, nimekwenda Bahi, na leo namshukuru sana Mheshimiwa Rais nimefika, niko Singida.
Naam. Sawa. Singida.
Kwa yani kaniwezesha Mheshimiwa Rais, namshukuru sana Mungu kwamba kuweza kuona maeneo mbalimbali.
Hongera sana.
Nataka nikwambie serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inawafanyia kazi wananchi. Jaribu kufikiria sisi wilaya ya Singida, sisi zamani, mimi nikiwa mdogo, umeme unawaka kuanzia saa 1 kwetu kule Mwanza, saa 1 mpaka saa 4 usiku, saa 1 usiku mpaka saa 4 usiku, umekatika mpaka kesho yake tena. Na umeme uko katika katika, na ukirudi unasema huo, au uje kuisikia hiyo.
Hiyo tunajua sana.
Lakini sasa unaweza kuangalia stability kwanza ya umeme ilivyo kubwa kwa sasa hivi. Ni serikali hii ya Dr.
Yes.
Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa hiyo. Lakini utaweza kuangalia kwamba vijijini sisi tuna vijiji 84 kwa upande wa Singida DC.
This
Hiyo ni Singida vijijini huko kwa Mheshimiwa Ramadhani Ighondo.
Kwa
Hapa kwa Mheshimiwa Simba manispaa, Mheshimiwa Musa Sima manispaa hapa tuna vijiji 19. Bali manispaa inaendelea kukua na tuna mitaa 53.
Oh.
Sasa nisikilize, sikiliza hili.
Naam.
Nataka ulifahamu vizuri.
Sawa.
Na wana Singida wafahamu, lakini pia na watu ambao wako nje ya Singida wajue kazi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya. Na tukisema Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya ni kwamba baada ya bunge kuomba fedha yeye akaweka saini iende, angeweza kuipeleka sehemu nyingine kwa shughuli zingine, maana ni priority.
No.
Yaani kipi nataka kianze, kaanza kuwaona watu ambao sisi tuko huku vijijini. Moja, vijiji vyote 84 katika wilaya ya Singida vina umeme. Vyote 84 vina umeme. Napozungumza hapa mjini sasa kwa Ramadhani, kwa nani, kwa Mheshimiwa Sima, Musa Sima ndio usiseme kabisa. Sasa tuzungumzie kwa Singida DC. Jana nimekwenda sehemu moja panaitwa Makuro. Nimekuta kuna jumuiya ya watukufu wa Islam pale. Kata tu ile pale wenyewe wametengeneza mazingira ya wao kuanzisha miradi mbalimbali. Nimekwenda kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, alinielekeza niende pale. Namshukuru sana Mheshimiwa Halima Dendego. Na nimempa mrejesho tayari. Na alikuwa na kazi ya kitaifa Dodoma kule. Nimekuta wale watu kwanza kila msikiti wamenunua ekari, wamehakikisha wasiwe na ekari chini ya ekari 5. Wana misikiti 9.
Naam.
Kila msikiti wamejiwekea wao wenyewe, ni kata hao. Yaani wao ni maimamu na shehe wa kata wanasimamia hayo na mwenyekiti wao wa baraza pale BAKWATA katika maeneo.
Sawa.
Wamehakikisha kwamba wao kutokana na falsafa ya Mufti Dr. Abubakar Zuberi, ile ambayo anasema, ile ambayo ameitoa yeye ana falsafa yake ambayo ameitoa, anataka uchumi uwe mkubwa kwa waumini, uwe mkubwa kwa waumini. Na yeye anasema jitambue, badilika, acha mazoea. Huyo ni Mufti Dr.
Sawa.
Zuberi, Dr. Abubakar Zuberi. Sasa wale wa Makuro nadhani icon kubwa, mpaka naomba Mufti aje atembelee aone kazi walisema watu wanafanya namna gani huko. Wale kila misikiti yote, kila msikiti wameweka mradi wa mashine ya kusaga nafaka. Kila msikiti. Kwa wanakwenda kuwa na mashine 9, mpaka sasa wana mashine 8. Walimwalika Mheshimiwa mkuu wa mkoa pale vile kwenda kuzindua ile. Nimeenda pale. Nimezindua pale. Wananchi wakati wamekuwa wanufaika sasa, badala ya kuja kwenda kusaga nafaka zao kupata unga kilomita 50 kutoka pale walipo Makuro, saizi wanasaga pale pale, virutubisho kwenye mashine vinawekwa pale pale, watoto wanapata afya pale pale, watoto wanasoma maeneo hayo hayo, shule zimejengwa hapo hapo.
Yeah. Pale pale. Naam. Pale pale. Hapo hapo.
Ina maana kama usingekuwa umeme vijijini, ili ule mradi usingewezekana. Maana yake nini? Wamenunua trekta ya milioni 70 pale. Kwa hiyo wanafanyia biashara, mtu yote ambaye anakodisha trekta pale pale anaweza kukodisha trekta. Maana yake ni kwamba watalima kwa muda mchache, mazao yatapatikana, watasafisha katika barabara nzuri. Kwa Mheshimiwa Rais kuongeza baada ya kuwa milioni 500 kwenye barabara za vijijini imefika bilioni 2.5.
Bilioni 2.5.
Kwa hiyo itakuwa ni rahisi wa kufanya hiyo biashara. Kuanza kuona kwamba matokeo ya fedha inakuja ni kubwa sana. Sasa hiyo nimezungumza kwa upande wa REA.
Yes.
Vivyo hivyo manispaa iko hivyo hivyo. Hii maana yake ni nini? Vijana wameweza kufungua saluni.
Oh.
Mtu kunyoa lazima utembee kilomita 60. Kunyoa saa hizi vijana wenyewe wamejiajiri kule kule vijijini. Hutajua ukikaa mjini mpaka uje vijijini.
Nzuri sana hiyo.
Kina mama wanaweka lipstick na wanja, mambo yamekaa sawa sawa. Kwa sababu saluni sasa hivi za kina mama zipo, wanaweka zile mashine za kujitengenezea wao wenyewe nywele zao, unajua kina mama wale.
Okay.
Kama kutokuwa na umeme vijijini usingekuwepo. Hizi shughuli ambazo nazisema hapa ambazo mimi nazungumzia ni matokeo sasa ya umeme vijijini yasingeweza kuwepo. Lakini achana hiyo, kuna crushers zinatokea za kuponda ponda sijui mawe, kufanya sijui nini, kwa sababu umeme unapatikana.
Yes. Okay.
Nimetembea sehemu inaitwa Mpambaa
Godini.
mgodini kule. Nimekuta pale mgodini, baadaye wao kwenye kuingia chini kwenye machimbo kule chini, wana mashine ambayo wamezitengeneza, wamezibadilisha, zenyewe ndo zinaingiza, zinapeleka kama kandoo hivi kule chini, sha, alafu akibonyeza inarudi sha.
Yaani kinatoa juu.
Bila umeme vijijini, wala angeenda mtu kule chini, ingechukua muda mrefu, angechoka, lakini pia ni hatari sana.
Naam.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba matokeo umeme vijijini ni makubwa na yanaonekana kwa macho.
Kwa afya.
Sasa tunazungumzia vijiji 84 vyote na mjini hapa vijiji vya 19 vyote vina umeme. Iliyobaki sasa, serikali ya Dr. Samia Suluhu inafanya sasa hivi ni kupeleka umeme kwenye vitongoji, na kazi hiyo ilikuwa ianze 2026 huko, maana ameshawahi mbele na tumeshaanza pia kwenye vitongoji.
Kwenye vitongoji.
Mambo makubwa haya ni kwa upande wa REA, masuala ya msingi ulizouliza mwanzoni.
Sawa. Okay. Asante pia kwa ufafanuzi huo. Bado tunazungumzia impact au matokeo ya hela au fedha zile kwenye miradi.
Sasa matokeo ndio. Ndio.
Lakini hii ndiyo Singida tuitakayo. Singida ambayo miradi mingi ya maendeleo itakuwepo kwa wananchi. Wananchi watafeel kile wanachokiona kutoka kwa viongozi wao, kutoka kwa wawakilishi wao, kutoka kwa viongozi wa kiserikali pia. Lakini majuzi mimi nimekuwa kama mfuatiliaji wa kazi zako nyingi unafanya. Tumeona ukifanya ziara Za kutembelea kwenye shule kuangalia miradi, pia kutatua changamoto za walimu.
Ndio.
Hili jambo ni geni, ni kama jambo geni japo la kutembea na kutatua kero za walimu, kuwasikiliza.
Ndio. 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 Ndio.
Labda hili wazo wewe uliwaza nini?
Usipokuwepo usimamizi, miradi haitakamilika kwa vizuri. Moja maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na sio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ametusisitiza, Mheshimiwa Halima Dendego, ni kwamba tuhakikishe miradi inakwisha kabla mwezi wa 12, yani kabla Christmas pale, kabla hatujakwenda kuangukia mwaka unaofuata. Miradi yote ambayo fedha zimeshakuja na zipo tayari, basi miradi yote imekamilika.
Sawa.
Nimesema toka awali kwamba miradi yote, hakuna shule ambayo haina mradi wilaya yote hii ya Singida.
Sawa. Ya Singida.
Kila shule ina mradi ambao sio jambo la kawaida.
Sawa.
Sasa tumepita kule na moja ya kada ambayo Mheshimiwa Rais ameangalia sana, serikali hii imeangalia sana, ni walimu.
Oh.
Zamani ukipita unaweza kusikia kwamba walimu kadhaa madaraja yao hajapanda. Mwalimu kwa mfano unakuta kwamba ameajiriwa kwa mara ya kwanza hajapata mshahara wake wa mwezi wa kwanza alioingia kuanza kazi.
Sawa.
Utakuta kwamba mwalimu anatakiwa kwa daraja fulani sasa hivi lakini kwa daraja la chini. Utakuta kwamba mwalimu amekuja pale, yeye kafika pale, mbali na kufika hajalipwa fedha yake ya likizo kwa muda kadhaa. Kwa hiyo wanakuwa na vitu vyao ambavyo vinakuwepo, lakini nataka walimu hao wawe na mazingira mazuri waweze kuwahudumia wanafunzi. Na ni walimu ni kada pekee ambayo kwa kweli John ukiangalia ndio kada ambayo hailalamiki. Unamkuta mwalimu yuko mpaka kijijini kule ndani. Na hiyo una kada ambazo ukizipeleka kijijini wanaanza kulalamika.
Naam.
Lakini kada hii ni kada ya pekee sana ya walimu. Unamkuta mpaka kwenye kijijini kule ndani kabisa. Sasa hao ni watu ambao si tu kuwaita wasikilize, tunatakiwa tuwafuate. Kwa serikali ya wilaya katika tumeanza kikosi kazi, ndio kikosi kazi Samia, ambayo tunawasikiliza wananchi, changamoto za wananchi na changamoto za wananchi, kwa si wananchi peke yao, mpaka sisi wafanyakazi.
Oh. Changamoto. Sawa.
Kwa sababu kama unataka mtu atabasamu kwako, lazima wewe ndio kwanza kutabasamu.
Kwake.
Ukitabasamu naye anatabasamu. Sasa usije ukapeleka watu wanataka kuhudumia wananchi, lakini kumbe wao ndio wana matatizo kabla ya wananchi. Kwa hiyo tunajishughulisha na wafanyakazi alafu waweze kuhudumia wananchi.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya yote haya na kwenda kwa pamoja. Nimekwenda, naomba nichukue nafasi kuwapongeza sana walimu kwa kazi kubwa wanafanya. Lengo lilikuwa tuweke mikakati mizuri mwaka huu unaisha, ili mwakani tukianza kulikuwa na mitihani ya form 2 na form 4. Sasa namna bora kuingia kwenye mitihani tumezungumza pamoja na walimu, malengo yakakaa vizuri, lakini pia kujipanga kwa ajili ya mwakani tuweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kama shule majengo ni mazuri, watoto wanapata elimu bila malipo ya serikali.
Yes. Na chakula.
Sasa wazazi tumekubaliana chakula. Nilikuwa napita kuzungumza na bodi na kamati za shule. Kwa sekondari kuna bodi za shule na shule za msingi kuna kamati za shule. Zile kamati za shule, John, ni kamati ambazo ni za wazazi wao wenyewe.
Naam.
Kwa hiyo nataka kumshawishi mzazi kwamba hakikishe mwanao anakula chakula. Mtoto akiwa shule, chakula kiko nyumbani, kile chakula anakula nani? Na tumeshapiga mahesabu na tumegundua kwamba kuna ukaribu sana, kuna uwiano wa karibu kati ya ufaulu na mtoto kupata chakula.
Na chakula.
Sasa kama yote inawezekana toa, basi na mzazi ajitahidi kwa njia moja au nyingine kwa mfumo rasmi ambao tumeweka ili watoto waweze kupata chakula. Tuna asilimia kadhaa mpaka sasa, kama asilimia, kuna baadhi ya shule inatoa 100% chakula, kuna baadhi ya 90%, baadhi ya 75%, baadhi wako chini sana. Nimekuta kama shule mbili tatu asilimia 32% wanakwenda kwa watoto wale wa darasa, watoto wa darasa la 4 na 7, form 2 na form 4. Tumekubaliana baada ya ziara hii kwamba kila shule watoto wapate chakula na waongee na wazazi waelewe bodi ya shule na kamati ya shule, ili ile bodi ya shule na kamati ya shule waongee na wazazi wenzao.
Na wazazi wenzao.
Kuna baadhi ya shule mambo safi na mengine sawa sawa. Hilo la kwanza.
Sawa.
Lakini la pili, tulikuwa tunazungumza na walimu kujua changamoto zao. Maana namshukuru Mheshimiwa Rais, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, walitoa maelekezo na Mheshimiwa mkuu wa mkoa akanielekeza kwamba kisha maelekezo haya yametolewa yasimamie sawa sawa. Kwa hiyo yatoka maelekezo na wakaenda Dodoma, maafisa utumishi. Hii ilikuwa Tanzania nzima tukiwemo Singida. Walikaa kule siku 14 kuangalia changamoto zote za walimu na kwamba zote zitatuliwe. Lengo la serikali ya wilaya kama jinsi mamlaka ilivyosema. Kwa hiyo mimi nikaa napita kuwasikiliza wao ili nione je, kuna ambao wamesalia na hawajaweza kutatuliwa changamoto zao wakati maelekezo yamekwisha toka.
Changamoto zao.
Kwa hiyo kwanza wengi wametatuliwa. Nimeona kama ni asilimia kama sio 7 8 hivi ambao bado, ambao na wao nataka msimu huu wote waweze kuingia. Kwa nimetembea na maafisa elimu wale wataalamu wote na afisa utumishi pamoja na TSC na wao wanahusika kuhudumia walimu ili tuhakikishe kwamba wote na changamoto zote za walimu katika wilaya ya Singida, yani mpaka tunaenda Januari mwakani, ziwe zimetatuliwa, maana ni msimu wao.
wa kutatuliwa changamoto zao, lakini pia kuhakikisha miradi inakuisha kwa wakati ili watoto wakianza Januari waweze kuingia madarasa mazuri.
Okay, sawa sawa. Okay, sasa. Asante sana, shukrani pia. Lakini Singida tuitakayo, tumeona ukiwa unatatua changamoto mbalimbali, lakini pia nikupongeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Siku za nyuma kulikuwa na kadhia ambayo ilitokea kule Makuro, lakini wewe ulikuwa ni mtu wa kwanza kushughulika na ile jambo. Lakini sio hilo tu, kulikuwa na kadhia nyingine pale pale kata ya Makuro ambayo ni kijiji cha Kalunyangu. Umekuwa mtu wa mstari wa mbele, kiongozi mstari wa mbele kuhakikisha kwamba changamoto inapotokea kwa wananchi, wewe tayari umeshafika. Lakini hilo nakupongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Hii ndio Singida tuitakayo, lakini Singida ambao wananchi wanaitaka kwamba viongozi wanakuwa mstari wa mbele kuwatatulia changamoto zao na kuwa comfort kama kuna jambo.
Nashukuru sana. Ndio. Ndio.
Lakini ni kipi ambacho kinakunyima usingizi wewe kuiwazia Singida? Nini kinachokunyima usingizi?
Kwanza nakushukuru sana kwa pongezi hizo, na hiyo ndio serikali Dr. Samia Suluhu Hassan. Na labda nikianzia hapo kama kwenye msingi wa swali lako. Sisi wilaya ya Singida tumetengeneza kikosi kazi Samia. Kikosi kazi Samia ni kikosi ambacho kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 2:30 mpaka wananchi watakapoisha tunawasikiliza wananchi sisi.
Sawa sawa.
Na hiyo inakuwa ni one stop center.
Okay.
Hii haimaanishi kwamba Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Ijumaa tuwasikilize wananchi, tunawasikiliza. Na niseme bahati nzuri kwa sisi wakuu wa wilaya kazi zetu hazina kikomo, yani Jumamosi, Jumapili utafanya kazi kama kawaida, ni part ya kazi.
Yes, kila siku. Sawa.
Sasa kikosi kazi Samia kinafanya kazi hii kwamba siku za kawaida ni maelekezo ya serikali kwamba siku zote tuwasikilize wananchi. Sasa kila mtu anawajibika kuanzia wakuu wa idara na manispaa zetu, wakuu wa taasisi wanawajibika kusikiliza wananchi katika maeneo yao. Maafisa tarafa, watendaji wa kata, vijiji na mitaa, wote na maafisa tarafa wana wajibu kusikiliza wananchi. Sasa kuna vile vitu ambavyo vinakuwa viko ni masuala magumu, kwa mfano ni ambayo anatakiwa kukutana zaidi ya taasisi moja ama zaidi ya idara moja, hiyo tunakutana nao siku ya Alhamisi. Kwa hiyo hiyo ni kikosi kazi ambacho tukisikia tunapanga na tutakwenda kwenye field pia kuweza kutatua kwa pamoja, maana huwezi amlia mezani. Kwa hiyo na mimi ndio mwenyekiti wa kamati hiyo, na katibu tawala Naima Chondo ni katibu, ni makamu mwenyekiti, alafu unakuta kurugenzi ni makatibu pale, na tuna secretariat sasa ambayo ni wajumbe wote wa hiyo kamati kutoka katika idara mbalimbali. Sasa wale tunafanya kazi kwa niaba ya wenzetu wengine, lakini ikitokea jambo linalohusu idara fulani, inabidi siku inakuja ile mkuu wa idara hiyo wiki inakuja anaye anakuwepo ili tutatue.
Sawa.
Kama TRA atakuja pale, kama inahusu TANESCO atakuja pale, kama inahusu, kwa hiyo tunakwenda kwa namna hiyo.
Sawa.
Na secretariat kazi ya mwenyekiti na katibu, na wao sasa pale ndio wanapanga. Labda inawezekana siku DC una jambo unafanya huko au mkurugenzi yuko huko au katibu tawala yuko huko, wao wanabaki kuwasikiliza wananchi. Lengo ni kwamba taasisi ibaki pale na tutatue changamoto za wananchi. Nikiangalia nilipofika mwanzo kuna kama mpaka saa 3 usiku, mwanzo nimekaa mpaka saa 6:30 usiku. Lakini sasa hivi unaanza saa 2:30, tukienda sana ni mpaka saa 11, saa 12 kuanza kuona kwamba changamoto hizi zinakwisha. Tulikutana na changamoto za toka 1955.
So.
Na mzee mmoja anaitwa mzee Njiku ana changamoto ya 1955. Mimi sija hata kwa baba na mama hawajakutana. Unaelewa? Kwa hiyo nataka yote hayo kwa mtu ana changamoto ya 1999. Kwa yote hayo tunayachukua kwa pamoja, inabidi yafikie mwisho na yaende.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio hasa kushughulikia changamoto za wananchi hiyo. Sisemi na nyuma usingizi, lakini hilo ndio jambo ningependa likaa vizuri. Lakini kubwa zaidi ni kuwawezesha watu kiuchumi, ndio maelekezo ya serikali. Watu tukiwawezesha kiuchumi na kuweka mazingira bora ya kiuchumi, hilo ndio jukumu kubwa ambao nimeshaanza kuizungumzia.
Yes.
Barabara zikakaa vizuri.
Ndio. Maji.
Kilimo, kwenye kilimo kwa mfano, kwenye kilimo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inatoa ruzuku kwenye mbolea. Tuna daftari la kuandikisha wakulima ili waingie kwenye daftari la ruzuku ili waweze kupata hiyo ruzuku. Kwa hiyo moja ya kitu nasisitiza ni kwamba kuhakikisha katika kila kijiji chetu sasa wilaya ya Singida kule kwenye kilimo, hawa wakulima wote wajiandikishe daftari la ruzuku ili waweze kupata ruzuku ya mbolea, ili tuwe na kilimo chenye tija. Kilimo kiwe chenye tija ina maana kwamba fedha kwa mwananchi wetu itaongezeka, ina maana kwamba purchasing power, yani uchumi wake utaongezeka.
Nakuwa. Yes. Sawa.
Na wakiongeza thamani ya mazao yao, ndio kama nasema hivyo umeme vijijini sasa kuna mashine kule. Mheshimiwa Mkuu anasema kwamba unajua sasa hivi lazima tuende kwenye mazingira kwamba mwananchi kijijini kule aweze kuongeza thamani ya zao lake la alizeti.
Yes.
Kanunua wakafanya double refined kwa mafuta ambayo yanatoka Singida kwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Halima Dendego, ya mafuta ambayo yako double refined, kwamba ni mafuta Sahihi, safi kabisa ya kuweza kutumiwa na binadamu.
Refund.
Sasa tunataka hiyo value chain kwa mujibu wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tuisimamie vizuri sisi wilaya ya Singida ili iende vizuri. Kwa hiyo kubwa zaidi John hapa ni kuongeza purchasing power, yani nguvu ya kiuchumi ya mwana Singida, na ukisha fedha yote ionekane kwenye mfumo ili tuweze kuona kwamba wilaya ya Singida ule uchumi wake umeenda juu. Wilaya ya Singida uchumi ukienda juu, ina maana kwamba mkoa mzima uchumi utaenda juu. Kwa mfano CTRA mkoa wa Singida, wakati Singida mkoa mzima unakusanya bilioni 2 na kitu huko, bilioni 1 yote inatoka katika wilaya ya Singida, sababu hapa ndio mjini. Kwa hiyo tuna kazi ya kuhakikisha kwamba shughuli za kiuchumi zinakuwa ni nyingi zaidi ili mapato yaweze kuongezeka na kubuni vyanzo vingine vya mapato, lakini na huyu mwananchi kumwezesha shughuli za kiuchumi zake aweze kupata za kutosha kutokana na vyanzo vyake vya kiuchumi. Sasa hilo John ndio jambo la msingi sana ambalo inabidi tulifanye kwa wananchi wetu. Wanafanya kazi sana. Ni lazima tufikie hatua sasa kuweza kuongeza thamani ya mazao ambayo wao wanalima badala ya mazao kwenda ghafi moja kwa moja. Na ndio maana malengo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumeshazungumza naye, katupa maelekezo, sasa tuende kwenye hatua hiyo. Na hapa tuna viwanda viwili mjini vya mafuta ya alizeti. Tuna ile Meru pale na tunao kule kwa Shulu ambao ni watu wangwana kabisa pale kwa Shulu. Sasa wao tumekubaliana nao, tumengine nao wamekubali. Tumewaomba kwamba waweze kuwapokea wale wananchi wetu ambao wakulima wadogo ambao wanazalisha alizeti, ili wao waweze kuuza mafuta kwao, lakini pia waweze kuuza alizeti kwao kwa bei ambayo iliyo bora. Kwa hiyo hizi ndio hatua ambazo tunaziangalia sisi kumuongezea mwananchi uchumi. Singida kuna kuku hapo kutosha sana Singida. Ukitaka kula kuku bora wenye aroma ya pekee wewe ni Singida. Sasa tunaongezaje thamani hiyo ya vitu vyote hivyo? Hayo ndio maeneo ya kuweza kuiangalia. Tunalima dengu watu wa Singida. Watu wa Singida wanalima vitunguu ambao nchi zinakuja na pozoma na sasa hivi hapa vitunguu Singida mpaka wenzetu kutoka nchi jirani wanakuja kununua vitunguu Singida. Sasa tuna kumuongezea uchumi huyu mwananchi ni kwa namna gani? Kwanza kuna soko la kimataifa ambalo linakuja kujengwa hapa manispaa ya Singida. Hilo soko litatengenezwa na barabara. Thamani ya mradi huo ni bilioni 38, bilioni 38, ambao itakuwa ni soko la kimataifa. Kwa hiyo vitunguu vyote mkoa wa Singida vitakuwa vinaingia pale. Ina maana tutamuongezea mwananchi wa Singida nani uwezo wa kifedha. Lakini mbali na hiyo, barabara kilomita 10.7 itajengwa. Na sasa hivi tukizungumza barabara kwa maelekezo ya mamlaka Mheshimiwa Rais ni kwamba si barabara tu John, ni barabara ya lami, lakini mitaro imekaa sawa sawa na umeme barabarani. Kwa hiyo haya yote ndio yanatengeneza mazingira mazuri kwa wakulima wetu na wafanyabiashara kuweza kufanya kazi zao vizuri na uchumi wao kuweza kuongezeka.
Ndio mabadiliko.